Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, eti mwapotea.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati.
Wangapi wananifahamu? Nimewahi hudumu katika kanisa hili. Hii ni mara ya tatu, naamini hivyo ni mara ya tatu. Kwa hivyo kuna wale bado labda ni wageni. Kwa jina naitwa Peter Nyangaresi Ontiri. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Narok. Nimefurahi na tena katika sabato ya leo kushiriki pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Ningependa kabla tuweze kuanza tuweze kuchukua muda mdogo kwa ajili ya kuomba. Unaposoma katika kitabu cha Isaya, 56 mstari wake wa 7. Isaya 56 mstari wake wa 7, Biblia inasema hivi: litawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba na nyumba yake itafanywa kuwa nyumba ya nini? Ya sala. Ukisoma pia katika kitabu cha Zaburi, naye Daudi anasema kwamba nyumba ya Bwana tunapokuja tuje tukiwa tumejiandaa kunena na Mwenyezi Mungu. Ukisoma 27 mstari wa 9, Daudi anazungumza na Mungu akisema, usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Kwa hivyo ningependa katika muda huu tuweze kuchukua muda mchache tuweze kuzungumza na Mungu. Na kwa maana tumekuja katika nyumba ya sala, tuweze kuchukua muda huu kuzungumza na Mungu. Tuzungumze na Mungu, na kati ya vitu nataka tuweze kumuomba Mungu ni kwamba aweze kufungua masikio yetu ya kiroho ili kwamba tuelewe maneno ambayo tutaweza kuyasikia siku ya leo. Kitu cha pili, ningependa muweze kuniombea ili kwamba Mungu aweze kuzungumza kupitia kwangu mimi. Na kitu cha tatu, ningependa uweze kujiombea wewe mwenyewe. Jiombee, ombea familia yako na ombea wale walio karibu nao. Kwa hivyo ningependa tu uweze kuomba jinsi tu tulivyo, ninapoimba wimbo namba 159. Tuweze kuomba. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono, unitunze, unilinde, unionyeshe njia, unionyeshe njia. Na kisima cha uzima, maji ya utabibu, fungua kwa moyo wangu, ninywe na kuponyeka. Uninyweshe, unilishe, hata nimetosheka, hata nimetosheka. Wakati wa kuvuna Ule mto Yordani, hofu yangu ufariji, nione uso wako. Nyimbo shangwe, nyimbo nitaimba daima, nitaimba daima. Mtakatifu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, wakati umefika ambao uliweza kuandaa na hata mbingu imekuwa ikiutarajia, na wana wako wamekuwa wakingojea sana muda huu, ili kwamba uweze kuwalisha na kuwanywesha chakula cha kimbingu. Naomba kwamba Mfalme uweze kunena nao kupitia kwangu mimi. Maneno haya yaweze kuwa yenye uzito katika nyoyo zao, ili kwamba wawe tayari kuzifungua nyoyo zao wakukubali katika maisha yao. Kuwe na mabadiliko tangu sasa na hata milele, ili kwamba Mfalme waweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme ujao. Wajue kwamba historia ya ulimwengu huu iko karibu kufungwa na hivi karibuni unarejea twende nyumbani. Bwana, nena nasi, tuongoze, ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Mada ya siku ya leo katika Kiingereza inasema Heaven at last. Heaven at last. Kuna wale ambao wamekuwa wakihudhuria kwa wiki mzima. Tumekuwa na wiki ya maombi ya vijana kwa wiki mzima. Ningependa niweze kujua wale ambao waliweza kuhudhuria. Hata kama ulihudhuria siku moja, ningependa tu uweze kusimama. Wale walioweza kuhudhuria hata siku moja tu, uweze kusimama. Uweze kusimama. Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuwabariki sana. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, ni asanti kwa hawa ambao walijitolea kwa wiki mzima ili kwamba waweze kuhudhuria wiki ya maombi. Bwana, walihudhuria kwa sababu walikuwa na maombi tofauti tofauti katika nyoyo zao. Wamekulilia kwa wiki mzima, ee Mwenyezi Mungu, na naomba kwamba vyote walivyokuomba kwa wiki hii Bwana uweze kuvitenda katika maisha yao, ili kwamba hata wale wengine wanaoangalia kama watoto wako wajue kwamba wanamwabudu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo mkubwa. Wasaidie na wasikome na wasichoke kuomba siku baada ya nyingine, kwa maana tumeomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Nimesema mada yetu katika siku ya leo katika Kiingereza inasema Heaven at last. Najua kwamba tumekuwa tukisikia sana kuhusu heaven ama mbingu, na labda kwa wakati mwingi sana imeweza kuhubiriwa kuhusu mbingu hii. Lakini unapoangalia katika ulimwengu wa teknolojia na katika ulimwengu wa sasa, wengi wameweza kufanya uvumbuzi mwingi, na wanadamu ikiwemo wanasayansi wamejaribu kutafuta namna ya kufika katika mbingu ya Mwenyezi Mungu. Nikasoma mahali fulani kwamba jamaa mmoja mwanasayansi ambaye ni astronaut, siku moja walipotengeneza vile vifaa wanavyotengeneza kama rocket za kwenda katika mbingu ya pili. Kwa hivyo alipoenda juu juu zaidi, akaweza kuenda juu zaidi, akafika hata katika sayari zingine, akaangalia kushoto kulia, akasema hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Na wengine labda wanapotazama, na wengine ambao wamepanda hata ndege, wanapoangalia wanasema Mungu anaishi juu mbinguni, lakini hatumuoni Mungu. Lakini wapendwa, unaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 2, Paulo anasema kuhusu Kristo na anasema kwamba alinyakuliwa hadi mbingu ya tatu. Kumaanisha wapendwa, kama Kristo alinyakuliwa hadi mbingu ya tatu, ni kumaanisha kuna mbingu ngapi wapendwa? Mbingu tatu. Na mbingu ya kwanza unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa kwanza inasema, niliona Yerusalemu mpya ikifanya nini? Ikishuka. Nikaona kwamba kulikuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Ile mbingu ya kwanza iliweza kupita pamoja na nchi ya kwanza. Isaya pia anaandika maneno hayo hayo katika kitabu cha Isaya 65 mstari wa 17. Anasema kwamba akaona mbingu ya kwanza imepita. Ndio swali ninauliza, je, mbingu hii ambayo inapita ni gani? Wapendwa, leo hii nataka niwaambie mbingu ambayo Isaya anaizungumzia, mbingu ambayo Yohana anazungumzia ni mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza inaitwa sky, hii ambayo tunaangalia. Bwana asifiwe. Unapoangalia hivi, hiyo ni mbingu ya kwanza, inaitwa sky. Kuna mbingu ya pili ambayo sasa wanasayansi wameweza kufika, na mbingu hii ya pili ndio kuna sayari, ndio kuna nyota za kila namna, na pia kuna jua. Na nataka ufahamu hivi mpendwa, Mungu alipofanya uumbaji wa dunia hakuumba dunia yetu peke yake, bali aliweza kuumba dunia zingine ambazo ziko na sayari zao na ziko na jua zao. Bwana asifiwe. Na unaposoma Roho ya Nabii nasema ya kwamba mbingu hizo hazikuweza kuanguka, iliyoanguka ni hii yetu peke yake. Kwa hivyo katika mbingu hii yetu ambayo iliweza kuanguka, unagundua ya kwamba katika mbingu ya pili kuna jua na sayari na vitu hivyo vingine vyote, na hapo ndipo wanasayansi wamefika. Lakini wapendwa, mbingu ya tatu ninayozungumzia siku ya leo, wale ambao wamefika pale ni wachache sana, na tutawajua ni wepi. Na mbingu hii ya tatu unaposoma katika Roho ya Unabii, ukisoma katika kitabu cha Amosi, njia ama kuna sayari moja, sijui niseme sayari ama nyota, ambayo pia hata katika ulimwengu wa wanasayansi inajulikana, inaitwa nyota ya Orion. Ni nyota ambayo iko mbali sana, na katika nyota hii ya Orion ndiyo mlango wa kuingia mbingu ya ngapi? Wapenda, ya kuingia mbingu ya ngapi? Ya tatu. Mbingu hii ya tatu ni mbingu gani? Wapendwa, mbingu hii ya tatu ndiyo mbingu ambapo kuna kiti cha enzi cha Mungu. Mbingu hii ya tatu ndiyo kuna hekalu kuu la Mwenyezi Mungu. Mbingu hii ya tatu ndiyo makao ya malaika wanaodumu katika nguvu na katika mamlaka. Mbingu hii ya tatu ndiyo makao ya makerubi, ndiyo makao ya maserufi. Hii mbingu ya tatu ndicho kiti cha kipekee cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia inapozungumzia kuhusu mbingu ama heaven, inazungumzia mbingu ya ngapi wapendwa? Ya tatu. Bwana asifiwe. Nikawaambia kwamba unaposoma katika Roho ya Unabii inasema ya kwamba mbingu hii ya tatu iko na gate kama gate ambayo lazima uingie kwayo, na hiyo gate inapatikana katika nyota ya Orion, na hapo kuna malaika walio katika mlango huo wa dhahabu. Na mbingu hii ambayo ninaizungumzia wapendwa, ni mbingu ya ajabu sana. Watu ukisoma katika Biblia, wazee wa zamani waliweza kuonyeshwa kuhusu mbingu hii. Ndiyo maana ukisoma hata katika Waebrania, Biblia inazungumzia kuhusu Abrahamu, imani ya Ibrahimu. Kitabu cha Waebrania 11, ningependa tuweze kufika pale. Waebrania 11 mstari wake ni wa 16. Ndipo sasa mbingu hii inayozungumzia wapendwa ya tatu, ndio mbingu hata wazee wa imani waliweza kuonyeshwa ikiwemo Ibrahimu. Mstari wa 16 inasema, tuanzie mstari wa 10 ndipo tuende 16. Mstari wa 10 inasema, maana Alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambayo mwenye kuubuni na kuujenga ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo mbingu ambayo wazee wa imani walikuwa wakitazamia, ikiwemo Ibrahimu, ilikuwa mbingu ambayo misingi yake ni nani ameiweka? Mungu wa mbinguni. Hiyo ndiyo tofauti. Mstari wa 16 pia inasema, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Jambo la kufurahisha wapendwa, na ambalo nimekuja kuwaeleza siku ya leo ni kuhusu mbingu hii ya tatu. Biblia inasema kwamba wazee wa imani walikufa wakiwa na tumaini katika mioyo yao, na tumaini kuu walilokuwa nalo ni kwamba watakuwa katika mbingu ile ya tatu, makao ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma katika kitabu kinaitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, ukurasa ni wa 299 aya ya kwanza, inasema ya kwamba wazee wa imani walikuwa wakitazamia marejeo ya Kristo, na inasema the keynote of scripture is the second coming of Jesus Christ, wakati ambapo Kristo atarejea kutupeleka katika makao ambayo yameandaliwa watakatifu. Hamwezi sema amina? Na wapendwa, kwa hivyo Ibrahimu hata kama hakuipata ahadi yake, alikuwa akitazamia mji uliokuwa unakuja. Mama White anaelezea kuhusu jamaa anaitwa Ayubu. Ayubu ambaye aliweza kuteseka sana, akapoteza mali yake, akapoteza watoto wake, na alipokuwa katika kitanda cha mauti, alipokuwa mgonjwa na vidonda kila sehemu ya mwili, na hata alikuwa karibu kukata tamaa, aliweza kujitia moyo akasema, ninajua ya kwamba nitamuona Kristo. Bwana asifiwe. Hata mwili huu ukiharibika, ninajua wakati mmoja utavaa kutoharibika. Ndipo Yesu hata alipokuwa hapa duniani, wapendwa, tumaini kuu alilowapea wanafunzi wake lilikuwa kuhusu mbingu. Ndipo maana katika Yohana 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu nami niamini. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningalifanya nini? Ningaliwaambia. Mstari wa 3 inasema, kwa maana anaenda kuandalia makao, ili nami nikiandaa makao nitafanya nini? Nitakuja kuwachukua, ili nilipo nanyi mfanye nini wapendwa? Muwepo. Na Paulo anasema Kristo alinyakuliwa hadi mbingu ya ngapi? Ya tatu. Bwana asifiwe. Na mbingu hii ndiyo ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutoa kwa wanadamu wote duniani. Wale watakaomwamini wataweza kupata hii ahadi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15 wa 25. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25. Biblia inasema kwamba na hii ndiyo ahadi ambayo Mungu ametupa, uzima wa nini? Wa milele. Bwana asifiwe. Wengi waliweza kuonyeshwa mbingu hiyo. Wengi manabii katika Biblia waliweza kuonyeshwa jonzi kuhusu mbingu ya tatu, wapendwa. Na wacha niwaambie, mbingu hii ya tatu inaonekana iliyo nzuri sana. Na Mama White alipochukuliwa katika njonzi, akaonyeshwa mbingu hii ya tatu, akatembezwa huku na huku, akaonyeshwa vile inavyong'aa. Anasema kwamba hakuna lugha ya kibinadamu inayoweza kuelezea ukuu wa kimbingu. Anaporudi anasema kwamba sina maneno ya kuweza kuandika kuhusu mbingu hiyo ambayo niliweza kuonyeshwa na Mungu. No human language can describe the glory of heaven. Paulo anapoandika naye baada ya kuonyeshwa njonzi ya mbingu ya tatu, anaandika anasema, jicho halijafanya nini? Halijaona. Sikio halijafanya nini? Halijasikia yale ambayo tumeandaliwa katika mbingu ya tatu. Bwana asifiwe.
Anaandika anasema, sasa hivi tunaangalia katika glasi, ikiwa kwamba tunaangalia dimly, hatuoni vizuri, lakini wakati huo wapendwa, hatutakuwa tunaona macho kwa macho. Mbingu ya ngapi? Mbingu ya ngapi wapendwa? Wacha niwaambie ya kwamba ahadi kuu ambayo Mungu ametupea sisi wa Kristo ni kwa ajili ya mbingu hiyo. Mbingu hiyo unaposoma roho ya unabii, mbingu hiyo unaposoma Biblia ni tofauti sana na ulimwengu huu wa sasa. Paulo anapoandika kuhusu mbingu ya tatu, anasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 18, for I consider not the sufferings of this moment compared to the glory we shall receive. Praise God. Yaani utukufu tutakaoupata hakika hatuwezi ufananisha na mateso ya ulimwengu huu. Wapendwa, ni mbingu yenye kutamanika. Waimbaji wameimba sana kuhusu mbingu hiyo, na leo hii nakuletea habari za mbingu ambayo Kristo anasema ameiandaa kwa ajili yako na mimi. Bwana asifiwe. Na hivi karibuni wapendwa, Yesu Kristo anarejea, na anaporejea ni kwa ajili ya kututoa katika ulimwengu huu wa shida na kutupeleka katika ulimwengu ambao ni mzuri zaidi. Unaposoma Yohana kitabu cha Ufunuo, Yohana anaandika 21, anasema ya kwamba kila josi litafanya nini? Litafutwa. Anasema kwamba hakutakuwa na vilio katika nchi ile, hakutakuwa na maumivu katika nchi ile, hakutakuwa na mateso ya namna yoyote, bali kutakuwa na furaha, furaha ya milele. Wapendwa, acha niwaambie kwamba ulimwengu huu kwa sababu ya dhambi unazidi kudhoofika na kudhorora siku baada ya nyingine. Isaya anasema dunia imeharibika, dunia kufunjika, imefunjika sana. Isaya anasema kwamba dunia imelewalewa kama mlevi, dunia imelemewa na dhambi zake, imetiwa unajisi na wao wakao humo. Kwa hivyo dunia tunayoishi wapendwa, inazidi kuharibika siku baada ya nyingine. Leo hii ninapozungumza, kuna kitu kinachoendelea ulimwengu mzima, na kitu kinachoendelea ulimwengu mzima kinaitwa climate change. Yaani hali imeweza kubadilika. Ujue katika zamani tulikuwa tunajua kwamba mwezi fulani na fulani ni mwezi wa nini? Wa mvua. Tunajua ndio mwezi wa kupanda, huu ndio mwezi wa kufanya nini wapendwa? Wa kuvuna. Lakini leo hii hakuna tofauti. Unadhani ni wakati wa jua, kidogo kidogo unaona mawingu, mvua imefanya nini? Imenyesha. Hata wakulima hawajui ni wakati upi wa kupanda, hawajui ni wakati upi wanafaa kuvuna. Na kwa sababu hiyo mambo yanazidi kuharibika katika ulimwengu. Sasa hivi ninapozungumza, uchumi unazidi kuwa mzuri ama kuharibika? Mnadhani mafuta ya mboga ni hapa Kenya tu imeharibika? Niliona hata wazungu wakifanya mzaha kuhusu mafuta ya kupika. Hata wazungu mafuta imekuwa bei ghali. Bwana asifiwe. Na wanasema eti ni vita vya Russia na nini? Na Ukraine. Wengine wanasema kwamba tukimchagua huyu kiongozi, huyu ni mzee, anaweza kuleta uchumi vizuri. Huyu kiongozi ambaye ni kijana anaweza kutengeneza uchumi. Lakini wacha niwaambie, kulingana na unabii wa Biblia, mambo yatazidi kuharibika. Lakini kitu kinachonipa tumaini wapendwa, hata mafuta lita moja ikiwa 20,000, kuna tumaini moyoni mwangu kwamba wakati mmoja nitakuwa katika mbingu ambayo sitalipa rent. Bwana asifiwe. Nitakuwa katika mbingu ambayo sitakuwa nanunua vitu hivi kwa bei ghali. Na hiyo ndiyo mbingu ambayo Mungu ameweza kuahidi kwa kila mmoja. Wapendwa, wacha niwaambie, huwezi fananisha chochote na utukufu wa mbingu hapa duniani. Ndio maana wapendwa, mbingu hii inapozidi kuharibika, Wakristo tunaambiwa katika Biblia, sisi ni wasafiri na wageni wapi? Na wageni wapi mpendwa? Duniani. Tumo safarini wapendwa. Ikiwa hii safari inazidi kuwa ngumu siku baada ya nyingine, hata ingawa vitu vinaendelea kuharibika zaidi katika ulimwengu huu, Sisi tunaomwamini Yesu Kristo tuko na tumaini kuu kwamba Kristo atakaporejea vyote vilivyo katika ulimwengu huu vitaweza kuharibiwa, na sisi zote tutachukuliwa katika mbingu ambamo tutaishi milele na milele. Wapendwa, je, kuna kitu ambacho ni kizuri duniani utakachokifananisha na mbingu ile? Je, unaweza kulinganisha maisha yako duniani mafupi kwa maisha ya umilele? Wapendwa, kuna mambo mazuri yameandaliwa ambayo hata mimi nikihubiri kwa lugha gani siwezi kuelezea vizuri, lakini kuna mambo makuu kuliko yaliyo hapa duniani. Ni heri mimi niteseke katika ulimwengu huu, lakini nisikose katika mbingu. Bwana asifiwe. Ni heri nihubiri hadi siku nitakapokufa, hadi katika kitanda changu cha mauti, hata ingawa nitateswa, lakini kwa ajili ya Kristo nisikose katika mbingu ile. Wapendwa, hiyo ni mbingu yenye kutamanika. Sitarajii kwamba kuna Mkristo atakayetaka kukosa. Lakini unaposoma ni huzuni kwamba Wakristo wanaojiita Waadventista, yaani wanaotarajia marejeo ya Kristo kwa mara ya pili, wameanza kudhamini vitu vya ulimwengu huu kushinda ufalme wa Mungu. Wametoa mawazo yao katika mbingu ya mbinguni, wameyaweka katika vitu vya ulimwengu huu, vitu ambavyo havichukui muda, vitu ambavyo vinavyoharibika. Wameweza kutoa mawazo yao katika mbingu, wameingia katika maneno ya urembo ya ulimwengu huu. Hata kama Biblia imeyakana mambo mengine, wanayafanya kwa sababu wanataka mambo ya muda mchache. Wengine mali ya ulimwengu huu wameyafanya kuwa kitu cha muhimu sana kushinda mbingu ile ambayo tumeandaliwa. Wapendwa, mali ya ulimwengu huu yamechukua mawazo yetu, yametufanya tuweze kusahau mbingu ambayo wazee wa imani wamekuwa wakitarajia. Familia zimetufanya tumesahau mbingu, na vijana wadogo siku ya leo social media imewafanya wamesahau mbingu. Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube, hizo zote zimechukua fikra zao. Wengine hata wameingia katika raha za ulimwengu huu. Immorality hata katika kanisa la Mungu inazidi kuongezeka siku baada ya nyingine. Watu wanataka raha za muda mchache, wameisahau mbingu ambayo iko na raha ya umilele. Wapendwa, ni heri nisioe katika ulimwengu huu, lakini nisikose katika ile mbingu. Bwana asifiwe. Ni heri niwe maskini katika ulimwengu huu, lakini nisikose utukufu wa mbingu. Bwana asifiwe. Ni heri nikose urembo wa ulimwengu huu, niwe kama watu tu wasio na walio jinsi walivyo. Unajua kuna watu wanasema wako tu vile wanataka. Bwana asifiwe. Ni vizuri huo hivyo, lakini upate utukufu wa nani mpendwa? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Sidhani kana kwamba kuna mtu hapa atakayetaka kukosa. Wacha niwasomee kidogo vile Mama White anaandika alipoonyeshwa jonzi katika kitabu kinaitwa Last Days Events, ukurasa ni wa 281. Mama White anasema, cha niweze kuiangalia. Anasema, anaandika kuhusu mbingu hiyo, na anasema hivi mpendwa, kunradhi kidogo. Kitabu ni Last Days Events, ukurasa wa 286. Anasema hivi, aya ya kwanza: I saw the exceeding loveliness and glory of Jesus. Niliweza kuona utukufu wa Kristo na uzuri wake. Sijui mdembo utaweza kunisaidia kutafsiri. Kurasa wa kwanza, aya ya kwanza inasema, utaweza kuiangalia. Inasema, inaendelea ikisema, His countenance was brighter than the sun at noonday. His robe was whiter than the snow, the whitest white. How can I? Anasema, je, ninawezaje to describe to you the glories of heaven? Yaani Mama White anauliza, nitawezaje kuwaelezea utukufu wa kimbingu? Anasema, and the lovely angels singing and playing upon the harps of 10 strings. Na vile ambavyo malaika wanavyoimba nyimbo nzuri na za kufurahisha sana. Anasema, the wonderful things I there saw I cannot describe. Yaani vile vitu vikuu nilivyoviona pale siwezi kufanya nini? Kuvielezea. Anaendelea akisema, oh, that I could talk in the language of Canaan. Oh, kama ningeweza kuongea ama kuzungumza lugha ya Kanani. Then could I tell a little of the glory of the better world. Yaani anasema natamani ningeweza kuzungumza lugha ya Kanani ya kimbingu, ndipo ningewaelezea utukufu wa kimbingu. Bwana asifiwe. Kitabu kingine anaandika kinaitwa Early Writings, ukurasa wake, wacha niangalie kitabu cha Early Writings, nacha anaweza kuelezea utukufu huo wa kimbingu. Anasema hivi, kitabu hicho ni ukurasa wa 289. Anasema hivi, language is altogether too feeble to attempt a description of heaven. Anasema kwamba lugha haina uwezo wa kueleza utukufu wa nini? Wa kimbingu. Anasema as the scene rises before me, vile ambavyo anaendelea kuonyeshwa mbingu, I'm lost in amazement, yani anapotelea katika mshangao, carried away with the surpassing splendor and excellent glory, I lay down the pen and exclaim. Kwa hivyo alipokuwa anaandika anasema, alipoangalia utukufu huo, anaiweka kalamu yake na kusema, oh, what love, what wondrous love. The most exalted language fails to describe the glory of heaven or the matchless depths of our Savior's love. Praise God. Hakuna lugha. Na wapendwa, wacha niwaambie ya kwamba wote ambao wanaitazamia mbingu hiyo inayozungumzia, hakika siku baada ya nyingine Kristo anatupa uwezo wa kuweza kutazamia mbingu hiyo na kuweza kuwa na mtazamo mdogo tu kuhusu mbingu hiyo, lakini tukifika pale wapendwa, tutaweza kuiona kikamilifu. Bwana asifiwe. Siku hiyo wapendwa, anasema kwamba tutakapokuwa tunataka kueleza mateso yetu duniani, tutakapokuwa tunataka kueleza tuliokuwa tunapitia ulimwengu huu kwa sababu ya imani yetu, basi tutaweza kufungua vinywa vyetu, lakini tutakapoangalia utukufu tutasema haleluya, amin. Bwana asifiwe. Haleluya, amin. Anaendelea akisema ya kwamba katika mbingu hiyo wengi watakuwa pale ambao tulikuwa tunasoma hadithi zao. Mtu wa kwanza mpendwa tutakaye kutana naye pale mbinguni ni Enoko. Wangapi wanataka kukutana na Enoko wapendwa? Mimi nikikutana na Enoko nitaweza kumuuliza swali, je, mbona kabla hujampata mtoto haukuwa unatembea na Mungu? Kwa sababu Biblia inasema baada ya kumpata Metusela alitembea na Mungu miaka mingapi? Miaka mingapi mtumishi? 360. Bwana asifiwe. Anaendelea akisema kwamba tutakutana na watu wengine kama Eliya. Na hakika mpendwa, nikikutana na Eliya nitamuuliza maswali vile ambavyo alimwogopa Jezebeli hata baada ya kuomba na moto kushuka mbinguni. Bwana asifiwe. Nitakutana na Jona nimuulize aliishi vipi kwa samaki siku tatu, mbona alikataa kuhubiri Nineva? Bwana asifiwe. Nitakutana na watu kama Zekaria, nitawauliza vile walivyosimamia imani. Nitamuuliza Yeremia, nitamuuliza Hosea. Tutakutana na kina Amosi, wote ambao tumesoma katika Biblia wapendwa, watakuwa katika mbingu hiyo, na hakutakuwa tofauti yetu na wao, kwa maana zote tutakuwa kimoja. Bwana asifiwe. Hakuna atakayekuwa mkuu Kumshinda mwingine. Hakuna atakayekuwa na utukufu mkuu kumshinda mwingine. Wote tutawapata pale wapendwa. Tutafananishwa pia na walio mbinguni. Tutakutana na wanafunzi wa Yesu waliokufa kwa sababu ya imani. Hakina Petro, hakina Paulo, hakina Timotheo, hakina Tito. Wote tutawapata wa imani. Unaposoma Roho ya Nabii inasema ya kwamba kutakuwa na kikundi kimoja cha watu waliokufa kwa mateso, the martyrs. Na anasema kwamba alipoonyeshwa the martyrs, katika mavazi yao meupe waliokuwa wamevalia, kulikuwa na ribbon nyekundu ilikuwa inapita katika upinde wa mavazi yao, kuonyesha kwamba walimwaga damu kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe. Nitakuta wazee wa imani. Nimevisoma vitabu vya historia kuhusu watu waliokufa kwa sababu ya imani. Kati ya watu ninaowapenda sana na kutamani kukutana nao ni kama mzee aliyekuwa anaitwa Polycarp. Huyu ni mzee alikuwa wa imani sana, na kwa sababu ya imani yake alikuwa miaka 90. Na wakati sasa huyu mzee aliambiwa kwamba ikane imani, toa kafara kwa miungu ya kipagani, alisema 80 and 6 years have I known him, kwamba kwa miaka 86 nimemjua Kristo, and he has done me no wrong, kwamba hajanifanyia chochote nini kibaya. Akasema siwezi mkana kwa uzee wangu. Mzee huyu akatolewa mavazi, akapitishwa katika mji, wengine wakimtupa mawe, wengine wakimrushia mayai yaliyooza, lakini alipofika mwisho wakamweka katika mti na kuweza kumfunga. Mfalme akitaka kumuokoa akamwambia, just a pinch of incense and you save your soul. Yaani kwamba wewe chukua tu incense tu kidogo, ubani kidogo tu na uokoe maisha yako. Akasema siwezi. Mzee mkongwe akafungwa kwa mti, kuni ikawekwa, moto ukawashwa. Mara ya kwanza moto ulipowashwa, wapendwa, badala ya kumchoma, upepo ukachukua moto mbali na yeye. Bwana asifiwe. Soja mmoja kuona hivyo, askari mmoja kuona hivyo, akachukua mkuki na kumdunga. Alipomdunga huyo mzee akafa, akachomwa. Nitakutana na watu kama John Huss, mwana matengenezo mkuu wa Bohemia, ambaye aliweza kuchukuliwa na kuchomwa akiwa hai. Tutakutana na watu kama Jerome, tutakutana na watu kama Tyndale ambao waliweza kuchomwa na kuangamia kwa sababu ya imani. Wapendwa, wakati huo utakuwa ni wakati mtukufu. Bwana asifiwe. Sijui kama utataka kukosa. Sijui kama utataka kukosa utukufu huo. Baada ya kutembea katika ulimwengu huu wa taabu miaka yote, baada ya kuzikana raha za ulimwengu, baada ya kukana mambo ya ulimwengu, ikawa kwamba kitu kidogo kimekufanya ukakosa hiyo mbingu. Mpendo unayenisikiliza, mbingu ni nzuri sana. Tunafaa tujitolee kikamilifu ili tuweze kuishinda. Bwana asifiwe. Historia ya ulimwengu inaenda kufungwa hivi karibuni. Shetani ameongeza madanganyo yake. Ikiwa tunataka kuirithi mbingu hiyo, imetubidi tuwe watu wa kusali. Imetubidi tuwe watu wa kusoma neno la Mungu. Imetubidi tuyatoe maisha yetu kikamilifu kwa Mungu. Hata leo tunapokula Pasaka, zungumza na Mungu wako. Fanya matengenezo katika maisha yako. Ikiwa kuna vitu vinavyozuia uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna kitu kitakachokuzuia usiwe katika mbingu ile, ikiwa kuna mzigo wowote katika maisha yako, siku ya leo unapokula Pasaka hii, kula na kunywa damu ya Yesu Kristo, kuwa tayari kutoa mzigo huo. Bwana asifiwe. Ili kwamba tutakapofika mbinguni, tutakapokuwa tunakula katika ile meza ya kioo, utaweza kufikiria na kukumbuka kwamba siku kama ya leo ulifanya maamuzi ya kipekee. Bwana asifiwe.
Wapendwa, tufanye maamuzi ya kipekee. Mungu aweze kuwabariki. Ningependa wanakwaya waweze kuimba ule wimbo wa kwanza walioimba, ulinifurahisha sana. Waweze kuimba alafu tutaweza kuomba maombi ya mwisho. Mungu aweze kuwabariki.